Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stefan Aziz Ki Tumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa katika orodha ya upachikaji mabao. Alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi Mtumbadi Stefan Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akaandika msumari wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga.
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize,
Toka Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
alimweka chini ukuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stefan Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, anatap in mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu.
Clement Mzize katika moja na mbili anacheza na Stefan Aziz Ki, mali katika nafasi Pacome, Pacome Zouzoua anaupaisha juu.
Pacome hapo ulipaisha ya nini bwana? Wewe ulipaisha ya nini? Ulipaisha ya nini Pacome?
Salum Manula alikuwa nje, hiyo alikuwa kinaka ambacho cha hivi karibuni kipindi ambacho Aishi Salum Manula alikuwa anagusa
Ulipaisha ya nini Pacome? Ulipaisha ya nini Pacome? Ulipaisha ya nini?
Na Putin Sadio Kanute wote wakiwa wako bench.
Eh? Ulipaisha ya nini pale? Pale utakuwa unaweka tu.
Mudathir Yahya
Jamani mimi najikumbusha.
weka mpira mrefu mbele, anajigonga kichwa Stefan Aziz Ki, mali katika nafasi ile, Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty.
Mashabiki wa Yanga tuna vitu vya kujikumbusha.
Ni madhambi yamefanyika ndani ya box Arsenal.
anaendelea kusisitiza kwamba huo ni mkwaju penalty,
Mashabiki wa Yanga tuna kitu cha kujikumbusha. Hapa tunamwagilia moyo.
ametaka kushinda, kufanikiwa, inampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli.
Leo nimeamka asubuhi nimesema chai yangu ya leo nakunywa nikiwa naangalia magoli. Yaani nimeangalia hii mechi ya hey!
Katika nafasi Pacome,
5. 5.
Alkisasu haka
Yaani mashabiki wa Yanga tuna kitu cha kujikumbusha katika maisha yetu. Tunaangalia tulivyowashenyenta hawa makolo. Basi mimi leo hata chai sina hata shida nayo. Nimeamka asubuhi nimejiwekea marudio ya 5-1 haya. Nimeshashiba hapa kula hadi baadaye. Jamani, wale watu mnao beti, kuna magurupu yanatoa mikeka bure. Na jinsi ya kujiunga kwenye hayo magurupu, nenda kaguse linki pale kwenye bio kwenye akaunti yangu ya Instagram au TikTok, ukaguse linki kwenye bio. Ukishagusa linki unaenda kujiunga kwenye hayo magurupu, alafu unakwenda kuchukua mikeka bure, ulipi chochote. Fanya kama nilivyokuambia, msinitafute WhatsApp. Mimi ngoja niendelee kupata kifungua kinywa.
sini za mchezo huu na